Yes, mtazamaji wa Simamia TV bwana, mimi ni Mwafrika ambaye leo una story kabambe kabisa. Tunasema story ambazo zinakuwa trending huko kwenye mitandao ya kijamii, na sasa kubwa zaidi ni kile ambacho amekifanya ama kukiandika Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya Yanga, katika ukurasa wake wa Instagram ametoa ushauri mzito kabisa kwa msanii wa Bongo Flava ama hip hop, unaweza kumuita Madee Ali, na ameandika hivi: ndugu yangu Madee Ali, umeamua kuingia kwenye siasa na nasikia unajiandaa kugombea ubunge mwaka 2025. Wewe ni kijana, nataka nikuase kidogo hadharani. Aliendelea Haji Manara kwa kuandika, ikitokea ukapata huo ubunge na baadaye rais akakufanya uwe cheo, please haya yaepuke. Sasa anamwambia mambo ya kuepuka. Anaendelea Haji Manara, la kwanza akamwambia kudhulumu watu haki na mali zao, usiwaonee raia kwa kuwabambikia kesi, usiwe na kiburi cha kutukana walio chini yako, usiwadharau wakubwa wenzio kisa aliyekuteua anakulinda au rafiki yako. Haji Manara anaendelea kumpa ushauri Madee Ali, alimwambia ama anamwambia usivamie vyombo vya habari na kuwanyanyasa wamiliki wake kwa maslahi yako, usisubutu kuwasingizia kesi za madawa ya kulevya watu, na hapa usijaribu kuchafua watoto wa wakubwa ambao ndio ulikuwa chawa wao. Usikaribie kujiona wewe ni Mungu mtu kwa kujiona wewe ndio kila kitu katika dunia hii, kiasi cha kutamka wewe ndio mwanadamu mwenye raha kupita wote ulimwenguni. Hayo anaendelea kuandika Haji Manara. Usikubali tuhuma za kuteka raia, usitishie viongozi wenzako kwa silaha za moto kwa kuwatuma askari walio chini yako. Yaani Haji Manara anaendelea kumpa ushauri Madee Ali endapo atakapoteuliwa na rais ama atakapopata ubunge huko 2025. Anaendelea anamwambia usikwepe kulipa kodi kwa waziri mwenye mamlaka hayo, sababu hujui kesho atakuwa nani. Usidharau bunge na kuliona halina maana, inawezekana kesho ukalihitajia. Haji Manara bwana anaendelea kutuma ujumbe mzito kwa Madee Ali, msanii wa Bongo Flava. Anaendelea kumwambia usiwadharau polisi walio chini ya mwamvuli wako, kesho wanaweza kuwa mabosi zako. Ukifanya hayo tegemea yafuatayo. Sasa anamuonya Madee Ali endapo atapata ubunge na kuteuliwa na mheshimiwa rais. Anasema cheo kikiondoka utaona dunia chungu, utaona kila mtu anakuonea, utadai mali zisizo zako kinguvu kwa kujisahau kuwa bado wewe ni mkubwa, na ukiikuta serikali kali kama jina lake utakamatwa, kisha utaenda kujibu wapi ulipopata mali zote ulizonazo, ilhali mshahara wako wanaujua. Baadaye nitakuasa tena ndugu yangu wa damu. Anaandika Haji Manara ujumbe mzito kwenda kwa Madee Ali. Bwana mtazamaji wa Simamia TV, huenda huu ujumbe ukawa ni kwa Madee Ali, lakini vile vile hata kwa baadhi ya viongozi huenda huu ujumbe ukawagusa, hasa waliopo madarakani wanahusia pia. Hata sisi Simamia TV tunawahusia msijisahau, kwa sababu madaraka ni ya muda tu. Sasa cheo ni zamana, leo unacho, kesho hauna. Unayemdharau na kumwona wa nini ama wa kazi gani ama si lolote si chochote, kesho atakuwa ndio mkuu wako. Mimi ni Mwafrika na huo ni ujumbe wa Haji Manara kwenda kwa mshikaji wake Madee Ari. Hii ni Simamia TV na simamia.com, tunakuwekea story mbalimbali. Unaweza ukasubscribe hapo chini na ukaweka maoni yako kuhusiana na hili, na vile vile ukasema ni kiongozi gani ambaye unatamani kumuhasa, ambaye ana tabia za hovyo, ambaye unaona hayuko sawa na jamii, amejisahau, anajiona Mungu mtu, ambaye anatamani kuabudiwa, ambaye anapenda kusifiwa sifiwa, ni kiongozi gani? Kupitia ujumbe huu.